أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وخلق كل شيء، ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika aya kuanzia ya 22 mpaka 23, aya hizi subhanahu wa ta'ala alikuwa anatubainishia, pamoja na kwamba katika maagizo ya kuoa amesema fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni yoyote ambaye ima kwa sifa zake, kwa vigezo ambavyo nyinyi mutahisi vigezo hivi mimi vimenivutia, basi muoeni mwanamke huyo. Utaona agizo lililokuja katika aya hiyo, fankihu ma taba lakum minan nisai, yoyote yule. Utaona kila mwanamke ni halali kuolewa na mwanamume yoyote. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala, ile itilaki iliyokuja katika aya hiyo, subhanahu wa ta'ala ameleta aya zingine za kusema kwamba hii matwaba sio kila yoyote, bali hao matwaba ni wale maalum. Inawezekana upande wako akawa matwaba kama yule aliyokuwa matwaba kwa Kabili, ikawa haiwezekani umuoe pamoja kwako wewe unaona ana vigezo, lakini amekuwa haramu kwako. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia pamoja na kwamba kutusunishia au kutuwajibishia suala zima la kuoa, lakini bado akatwambia wala tahillu ma nakaha abaukum minan nisaa. Hilo kundi la kwanza. Lakini la pili akawataja katika aya hii ambayo ni aya ya 23. Jambo la mwisho akatwambia wa antajma'u baina al-ukhtaini, anawaharamishia Mwenyezi Mungu musiwaweke ukeweza baina ya ndugu wawili mukawaweka ukeweza, illa ma qad salaf, isipokuwa yaliyopita wakati wa jahilia. Mungu amewasamehe kwa sababu hamkuwa mnajua sheria, na katika Mwenyezi Mungu alivyojiwekea hamuadhibu mtu mpaka imfikie sheria, illa ma qad salaf. Kwa hivyo alio na wanawake wawili ambao ni haramu kuwaweka pamoja, kwa tangazo hili atachagua mmoja kati ya wale wawili, ndiyo ndoa yake itaendelea. Lakini haya tunayasoma kwa sababu yalikuwa yakimdhalilisha mwanamke. Sasa Uislamu umekuja kumtetea mwanamke, ili leo mwanamke anapodai kupata haki zaidi ajue kwamba Uislamu ndio uliomfunua macho na kumtoa katika minyororo ya utumwa ukamleta katika huria ya kuchagua na kuwa na maamuzi, ili walijue wanawake. Sasa katika atfu ya aya ya 24 Subhanahu wa Ta'ala anaatufia walioharamishwa kuwaoa, anasema walmuhsanatu, pia wanawake walio katika ndoa na waume zao. Ni haramu wewe kwenda kumuoa mwanamke ambaye yuko katika ndoa ya mume mwingine, hata kama hawana masikilizano. Kutokuwa kwao na masikilizano haimaanishi hiyo ni talaka, hata kama hawajakutana bibi na bwana miaka 50, lakini maadamu haijatoka talaka ya kuivunja ndoa ya kwanza, wewe si halali kumuoa mwanamke aliyo na mumewe. Ndiyo Allah subhana katika ile wahurrimati alaikum ummahatukum, kadhalika wahurrimati alaikumul muhsanatu minan nisai, pameharamishwa kwenu wanawake waliokuwa na waume kuwaoa ndoa ya pili wakati wana waume zao, hata kama walitokea mamama huko wakadai na wao wawe na waume wengi kama ilivyoruhusiwa wanaume wawe na wake wengi, na wao wakadai sheria hiyo. Lakini kama Muislamu, sheria iliyokuja kitabu Allahi ni maandiko ya Allah subhanahu yanasema hivyo. Tayib, walmuhsanatu minan nisai, kwa maana wa hurrima alaikum, pameharamishwa juu lenu almuhsanatu, wanawake walio katika hifadhi ya ndoa, minan nisai, katika wanawake, ila isipokuwa munaweza kuwaoa ma Munaweza kuwaingilia ma wale wanawake ambao kwamba malakat aimanukum, imemiliki mikono yenu ya kuume. Pamoja na kwamba hawa wanawake iliyomiliki mikono yenu ya kuume, huko mulikowateka vitani, wana waume zao huko, lakini wakisha kuingia katika mikono ya Waislamu kama mateka, mahusiano yao na ndoa ya waume zao kule katika ukafiri yanakatika, na kwamba haki Waislamu wanakuwa na haki ya kufanya nao mahusiano ya mke na mume kwa milkul yamin. Kupitia nini? Milkul yamin. Milkul yamin ni wewe kubahatika kupata huyo mtumwa. Ukisha kupata huyo mtumwa, kinachofata sasa unakuwa umehalalika wewe kwa mwanamke huyo aliyokuwa ni mtumwa wako kuweza kufanya tendo la ndoa naye. Sawa? Aya inatuambia illa ala azwajihim, wameruhusiwa waume kufanya wanavyotaka pale alipohalalisha Mwenyezi Mungu kwa wake zao, au ma malakati aimanuhum, au kwa wale wanawake ambao imemiliki mikono yao ya kiume. Fa innahum, waume kwa wake hawa, ghairu malumina, hawana lawama ya kulaumiwa. Mtu kwa mkewe anaruhusiwa aina yoyote ya makazi na miondoko, ili hali anakwenda sambamba na kauli ya Allah, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba, na shamba maana yake ni mahala panapopandwa pakavunwa. Basi hapo panapopandwa na kuvunwa, mume na mke wanaweza wakaoneshana ufundi wakati wa kuingia hapo shambani, kama watakataka kiaman, kama watataka kurudan, kama watataka ala jambi, kama watataka vyovyote watakavyotaka, ili mradi wanakwenda katika shamba. Uislamu unatuelekeza hivyo. Kwa hivyo anatuambia subhana, walmuhsanatu minan nisai, na katika wanawake mlioharamishiwa kuwaoa ni wanawake walio katika ihsan, wanawake walio katika hifadhi ya ndoa, minan nisai, katika wanawake, ila isipokuwa mnaruhusiwa kufanya tendo la ndoa kisheria, ma malakati aimanukum, na wale wanawake ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume. Kama tulivyosema, hawa ni wanawake watumwa, tumewapata kupitia vita na makafiri. Huko wanakotoka tulikowateka, walikuwa na ndoa zao na waume zao. Kwa kuwa tumeshawateka Waislamu, Waislamu tunaruhusiwa kuwa na mahusiano nao na mafungamano nao, kwa sababu ndoa yao ya kule ukafirini inakatika tu kwa kuingia katika mamlaka ya Waislamu, hata kama wale watumwa wenyewe hawajasilimu. Tumefahamiana? Sahihi. Anasema mufassir, wa hurrima alaikum, pameharamishwa kwenu nikahul mutazawwajati, ndoa za kuwaoa wanawake walioolewa, minan nisai, katika wanawake, illa ma malaktumuhunna bisabi, isipokuwa wale muliowamiliki kwa njia ya kuwateka, mmewamiliki kwa kuwateka. Fayahillu lakum watuuhunna, Inakuwa halali kwenu wanaume kuwaingilia wanawake hao baada istibrai, baada ya kuwafanyia kitu kinachoitwa istibra. Istibrai ni kumngojelea mwanamke twahara moja au haidhi moja, ili kuweza kujua mwanamke huyu hakuja na akiba ya watu. Hiyo ndiyo inaitwa istibrai. Baada ya kufanya nini? Istibra. Sheria inaturuhusu kuwa na mahusiano nao hao. Tayib, walau kana lahunna, ijapokuwa walikuwa na wanawake hao, azwajun, walikuwa na waume, fi dari lharbi, huko kwao katika miji ya vita. Lianna bisabi, kwa sababu kwa kutokea suala zima la kutekwa, tanqatiu ismatul kafiri, inakatika ile himaya ya kafiri anapotoka katika mikono ya makafiri, mwanamke huyu akatekwa akaja katika mikono ya Waislamu. Katika Suratu Al-Mumtahina anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha jaakumul mu'minatu, watakapokujilieni wanawake walio na imani, wameslimu, muhajirati, wamehama kutoka katika miji ya kwao huko, famtahinuhunna, wafanyieni mitihani kwanza, ni waumini wa kweli au wapelelezi? Wamekuja kama waumini au wamekuja kama askari? Famtahinuhunna, Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu kukwambieni wafanyieni utafiti, sio kama Mungu hajui. Mungu anajua kama waumini wa kweli anajua, kama si waumini wa kweli anajua, lakini anawataka na nyinyi Waislamu msiwe tu munapokea mizigo. Famtahinuhunna, kwanza wafanyieni mtihani. Allahu a'lamu biimanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin, mkijiridhisha kwamba hawa ni waumini, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, musiwarejeshe tena wanawake hao kwenda kwa makafiri. Kwa sababu gani? La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna. Hawa wanawake baada ya kuslimu si halali tena, mahusiano yao yameshakatika na makafiri, na wala makafiri hawana mahusiano tena na wanawake hawa walioslimu, pamoja na kwamba walikuwa wake zao. Sisi hupata tabu sana, mtu anajidai anaslimu, baada ya mwezi anaonekana anakwenda kanisani. Yule wala si wa kumdai talaka, ni mwanamke kuchukua vyombo vyake na kurudi kwao. Hakuna tena mahusiano baina ya Muislamu na kafiri. Lakini mtu huwa tena watu wanapatishana tabu, mahangaiko, shida, hili ni kafiri. Hakuna mahusiano baina ya kafiri na Muislamu. Usione leo watu wameshindwa kujua thamani ya Uislamu, mpaka mwanamke leo au mwanamume wa Kiislamu anaweza kuthubutu kutoa nguo zake mbele ya mwanamume kafiri au mbele ya mwanamke kafiri. Uislamu unasema yule mwanamke wa Kiislamu si halali kuondosha nguo zake mbele ya mwanamke mwenzake, lakini kafiri.
Sio mwanamume, mwanamke mwenzake. Basi mwanamke wa Kiislamu si halali kuondosha nguo zake akaonekana na mwanamke wa kikafiri, kwa sababu thamani yao ni tofauti. Sawa, wale wakeze Mtume katika Al-Ahzab, Allah tabaraka wa taala anawaambia lastunna ka ahadi minan nisai, nyinyi wake wa Bwana Mtume pamoja na wake wengine nao ni waumini, wake wa Abubakari, Omar na wengine, na wake zetu sisi hapa, lakini wake wa Mtume lastunna ka ahadi minan nisai, nyinyi ni tofauti na wake wengine. Hali kadhalika wanawake wa Kiislamu na wao lastunna ka ahadi minan nisai, tofauti kabisa wanawake wa Kiislamu na wanawake wasiokuwa Waislamu. Hivyo hivyo Waislamu wanaume tofauti na makafiri. Usione dunia inatusokota ukaiona dunia inataka itusogeze pamoja, au imetulazimisha tuwe pamoja, au wakati mwingine hata viongozi wa dini yetu wakapiga upatu kama tuwe pamoja na makafiri. Lakini baina yetu na makafiri, baina samai wal ardhi, ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna, na hao si halali kwa hao wanawake. Wa atuhum ma anfaqu, kwa kuwa wameondoka kule, walipeni mahari waliotoa wale makafiri, wakawapa hawa wake wakati walipowaoa. Anatuelekeza hivyo Allah, wala junaha alaikum, alafu si vibaya kwenu, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hao, idha mtakapowapa, idha ataitumuhunna ujurahunna, mkiwapa mahari yao. Hawa hawakutekwa hawa, Hawa wamekuja wenyewe kuufata Uislamu. Wala anatuambia Mwenyezi Mungu, wala tamsiku au tumsiku, msije mkakaa nao wanawake hawa biiswamil kawafir, kwa yale maisha wanayoishi watu kinyume na sheria, maana ni haramu kuwaweka kinyumba na kadhalika, iwe kinyumba watu hawajui au kinyumba watu wawe wanajua, umemkodia mahala fulani, ni haramu. Wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu dhalika hukmullahi, haya maelekezo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, ana hukumu baina yenu, wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma. Katika aya hii kwa somo letu la leo tulipopakusudia la tumsiku biiswamil kawafir, maneno hayo yamekuja hapo kwa sababu ya tafsiri alipotwambia hawa wanawake si halali kwao wao makafiri, baada ya kuwa wao wameshakuja kwa Waislamu kwa kutekwa, Ay wa hurrima alaikum nikahul mutazawwajati minan nisai illa ma malaktumuhunna bisabi fayahillu lakum watuhunna, hao itakuwa halali kuwaingilia baada al-istibrai walau kana lahunna azwajun fi dari lharbi lianna bisabi, hapo kwa sababu baada ya kushakutekwa tanqatiu ismatul kafir, hapo hapo Yale mafungamano ya huyu mke na mumewe yanakatika kama yanavyokatika mafungamano ya mwanamke aliyekuwa na mumewe kafiri huko, akaamua kuingia katika Uislamu, akaja katika nyumba ya Waislamu, yani akaja nchi za Waislamu, kamkimbia mumewe huko, mimi ninaslimu. Kwa kuslimu kwake fungamano lake yeye na mumewe limekatika. Ndiyo somo letu ikaunganishwa na aya wala tumsiku biisamil kawafir. Tuko tayari? Anatuambia subhanallah, kitaballahi alaikum, haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu juu lenu. Kitaballahi ni masdari kwa maana ya kataballahu kitaban alaikum, amewajibisha Mwenyezi Mungu juu lenu. Hii ndiyo hukumu na hiyo ndiyo sheria inayotakiwa itawale katika maisha yenu. Kitaballahi alaikum, ay hadha fardullahi alaikum, huu ni uwajibu aliyouwajibisha Allah kwenu. Anatuambia hivyo subhana. Baada ya hapo, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni wanawake wengine wasiokuwa hawa aliyowataja kwa kuwaharamisha. Wanawake wengine wote ni halali, huyu wa mwisho anakuwa haramu kwa sababu yuko katika ndoa ya mtu. Akitoka katika ndoa ya mtu, kama makubaliano na uwezo unao, hawi haramu. Uharamu wake ni kuwa yuko katika ndoa ya mtu. Tizama Uislamu ulivyo na heshima. Ikiwa mke wa mtu unakatazwa hata kupeleka ile mipango ya ndoa, je, kwenda kumuharibia mtu nyumba yake, unafikiri Mungu akuadhibu nini wewe unachostahiki? Unafikiri Mungu akupe adhabu gani itakayokuwa inalingana na hili kosa lako la kumuharibia mwenzio nyumba yake? Ikawa nyumbani kwake haheshimiwi, ikawa nyumbani kwake hasikilizwi, ikawa nyumbani kwake hawajibikiwi. Inawezekana wewe unampa mapesa, inawezekana wewe unampa makuku, inawezekana wewe unampa. Mumewe ni mnyonge, muuza makozi, anapotaka haki zake za msingi maskini hapewi, na hata akipewa anapewa kama ile kahawa haijazwi kikombe. Mfahamu eh? Nani fitna? Fitna ni wewe. Subhanallah, Mungu akupe adhabu gani ambayo wewe unastahiki kwa fitna hiyo, kumuharibia mwenzio nyumba yake? Hivi wewe kuharibiwa nyumba yako, kuvurugiwa nyumba yako, kuchafuliwa nyumba yako, ile nguo ya mwisho ya ahadi ikawa mtu mwingine anaijua kwamba ina rangi nyekundu, ina rangi nyeusi, ina rangi buluu. Wakati mwingine nguo ile umeinunua wewe, unaona heshima yake unamvunjia kiasi gani huyo mume. Wallahi unastahiki moto uungue hali ya kuwa unatembea barabarani. Anasema hivyo, kitaballahi alaikum, haya yaliyosomwa kwenu ni hukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhishwa, ameiwajibisha, na lazima iheshimiwe, lazima itiiwe. Anasema hivyo subhana, hadha fardhullahi alaikum wa uhilla lakum, pamehalalishwa kwenu ma waraa dhalikum, wake wengine Wasiokuwa hao waliotajwa. Ai uhilla lakum nikahu ma siwahunna, mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wasiokuwa hawa aliowaharamisha. Kwa hivyo ile fankihu ma taba lakum minan nisai, iangalie hao waliokuwa hawakuharamishwa. Hawa hata kama wamekuvutia, kitaba Allahi alaika, maamuzi ya Mungu yameshatawala juu yako, na wewe ni lazima usalimu amri. Tuko pamoja? Antabtagu biamwalikum muhsinina ghaira musafihina, hao wanawake wengine muwatafute na kuwataka biamwalikum, kwa kutoa mali zenu. Maana yake huwezi kupata mke bila ya mahali, japo pea ya viatu, lakini lazima mahali yapatikane. Ndiyo anatuambia Allah, antabtagu biamwalikum, mutafute au mutake, biamwalikum, kwa kupitia mali zenu, muhsinina, mutafute wanawake waungwana. Ili neno muhsinina hapa sisi kama ni sunna, kama ni fardhi kuoa, tumesuniwa au tumefarudhishiwa kuoa wanawake waungwana. Hii muhsinina ya pili ina maana ya wanawake waungwana. Ile muhsinina ya kwanza tuliyoisoma ina maana ya wanawake walioolewa. Sisi tunafahamiana. Hili neno muhsinina hili limekuja katika Qur'ani kwa maana nne tofauti. Waqad jaa al-ihsanu fil Qur'ani li arba'ati maani, limekuja kwa maana nne. Maana ya kwanza atazawuju, suala zima la kuoa, kama alivyotwambia Allah, walmuhsanatu minan nisai, ameharamisha Mungu msiwaoe wanawake walio na waume zao. Hapo ni mahala pa kwanza. Mahala pa pili anasema subhana muhsanatu al-iffatu, kama fi qawlihi muhsinina ghaira musafihina, oweni wanawake walio na ifa, wanawake ambao wana ifa, sio wanawake mcharuko. Ndio maana ya muhsinina hapo. Na wanawake wenye ifa aghalabia wanakuwa wanawake waungwana, kwa sababu watumwa mara nyingi sio wenye heshima. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa pa pili, al-iffatu, unapokwenda kuchagua mke, mchague mke kwa maana ana sifa ya ifa, sio mcharuko. Mwanamke mkakutana sokoni ndio zikaanza pamvu, huyo si mke. Mwanamke mmekutana viwanja vya Kariakoo ndio ukaanza uchumba, huyo si mwanamke. Ushafahamu? Mwanamke afatwe katika familia yake, watu wenye adabu zao waende kumfuata mwanamke huyo, ndio atakuwa mwanamke wa kuoa. Na hili siku hizi limekosekana. Tumedanganywa kwamba katika maisha ya ndoa mtoto naye ana demokrasia. Umefahamu? Mtoto ana demokrasia. Kwa nini? Mchumba achague mwenyewe. Mambo ya siku hizi bwana, watu wamesoma siku hizi, maana wazee wetu walikuwa wajinga wa kusoma. Watu siku hizi wamesoma bwana, mchumba achague mwenyewe. Basi gharama kubwa inafanywa, shughuli kubwa mno. Ndoa yenyewe miezi mitatu haijamaliza, yale makabati yaliyokuwa hayajaletewa keri ya kuja kuchukuliwa, Basi amebaki, vilivyo kwa mume vinarejeshwa. Umefahamu? Lakini hao wazee wetu walipokuwa wakikaa, wewe ushafikia kuoa, jiandae, harusi inaandaliwa, unakwenda kuolewa kwa mzee Ame, mtoto wa mzee Ame. Watu wanaposa, yawezekana hata mke yenyewe hujamuona, huo udikteta. Lakini wallahi ukishakumuoa mke huyo mpaka mnamalizana, anakukalia eda au anatangulia yeye kuondoka. Huo wakati wa ukoloni na huo udikteta. Lakini leo tuko katika demokrasi, mtoto alete mwenyewe mchumba, wanaanza kuposana toka darasa la 6, posa inakwenda darasa la 7, form 4, wakienda chuo wakitofautiana huko chuo, mwingine kenda chuo cha huku, mwingine huku, lakini utakuja kuambiwa nishapata mchumba mama, na atakuja, anakuja. Wale washenga wanaokuja, upumbavu unaoingia mwingine, wanakwambia wenyewe washazungumza bwana, mahari yake anataka kitanda, kabati na godoro. Ebo, basi ulikuja kufanya nini hapa? Ushafahamu eh? Ulikuja kufanya nini basi? Si mshakubaliana mahari kila kitu. Mimi kama mzee nina mamlaka ya kumwangalizia mwanangu maslahi yake ni nini, kwa sababu mwanangu hajaolewa, hajaweza kujua maslahi ya ndoa, hasara na faida za ndoa. Mimi ndio mzee wake, unaniambia washakubaliana, basi nenda zenuni, kama mshakubaliana mtamkabidhi mwenyewe kabati lake. Tunafahamiana. Kwa hivyo maana ya pili ya ihsan al-ifa, maana ya tatu ya ihsan al-hurriya, uungwana, kama fi qawlihi walam yastati' minkum tawla, walam yastati' minkum tawla, waman lam yastati' minkum tawla an yankiha almuhsanati, kumuoa mwanamke ambaye muungwana anaruhusiwa amuoe mwanamke mtumwa. Lakini mara nyingine imekuja ihsan kwa maana ya alislam, kama fi qawlihi fa idha uhsinna, wakishakuingia katika Uislamu, ay aslamna, fala tarji'uhunna ila alkufari. Kwa hivyo neno ihsan limekuja likiwa na maana nne. Maana ya kwanza, walmuhsanatu minan nisai, wanawake waliomo katika ndoa. Maana ya pili, wa uhilla lakum, pamehalalishwa kwenu, ma waraa dhalikum, wale wake wasiokuwa na waume, antabtahu, mutafute au mutake, biamwalikum, kwa kupitia mali zenu, muhsinina ghaira musafihina, mutake ndoa. Sawa, wale wanawake wenye ifa, muwatake wanawake wenye heshima, ghaira musafihina, hakukuhalalishieni Mwenyezi Mungu kufanya uchafu na wanawake. Si halali kufanya uchafu na wanawake, si halali Waislamu. Iradata an tatlubu nisaa, kwa lengo la kutafuta wake, bitariqin shar'iyyin, kwa njia za kisheria, fatadfa'u lahunna almuhura, mutawapa wanawake hao mahali, hala kaunikum mutazawijina, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuoa, ghaira zanina, si wenye kufanya tendo la zinaa. Mwenyezi Mungu kaliharamisha hilo, akatwambia wasaa sabila, njia hiyo ni njia mbaya. Mungu akisema njia ya zinaa mbaya, elewa hiyo ni mbaya, hata kama wewe hujajua. Chukulia tu mtoto unayemzaa bila ya kuwa na utaratibu wa sheria. Watu wanapojisifu mimi ni mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, wa ukoo fulani, wa mji fulani, sisi tuna asli fulani.
Mtu anakuwa mnene na mpana, lakini yule aliyekuja nje ya utaratibu huo hawezi kuzifahari, hawezi kujifahari. Anajifahari kwa njia ipi? Angalia wewe unaoitwa baba feki, ulivyomdhalilisha huyu, na wallahi atakwenda kukushtaki siku ya Kiyama. Kwa nini ulimuondoshea heshima yake? Walid ibn al-Mughira na utajiri wake na umaarufu wake na heshima aliyokuwa akiheshimiwa katika nchi ya Maka, Mwenyezi Mungu alipoleta aya akimwambia mtume wake, fala tuti'il mukadhibina. Anasemaje Allah ile aya, subhanallah, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, la tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Hili neno zanim, hizi tusi zote alizotukanwa na Mwenyezi Mungu Alwalid ibn Mughira hazikumuuma. Zote hizo alisema hizi ni sifa zangu. Kiuhalisia hasa Muhammad hakusema uongo, lakini hili zanimu, hili zanimu hapana. Alichukua upanga Alwalid kwenda kwa mama yake mzazi, akamwambia, mama, utanambia Muhammad amenisifu karibu sifa 9, 8 zote ninazikubali ni zangu, zote ninazikubali, 8 ni zangu, lakini hii ya 9 we mama ndio unayejua, na usiponiambia kichwa chako mali yangu. Na Alwalid ibn Mughira katika hilo anajulikana, hana mama anakai, subiri kwanza mwanangu, subiri kwanza baba. Anamwambia hapa sina pa kusubiri. Zanimu ni kitu ambacho kama kimepachikwa mahala, lakini hicho kitu hakipachikiki pale kilipopelekwa. Ndio wewe ukamwita mtoto uliomzaa nje ya ndoa, ukamwandika katika cheti cha kuzaliwa, wewe ni baba yake, lakini zanimu umempachika mahala, lakini hapachikiki. Hapachikiki. Wewe mpachike kwa makaratasi ya kuandikwa ya kidunia, lakini huyo hayumo, hayumo katika familia yako. Mama alipoona ukweli umedhihiri, akamwambia, mwanangu, unataka makubwa. Huyo mzee Mughira alikuwa jina lake tu Mughira, lakini utendaji kazi ulikuwa haupo mwanangu. Sasa baba yako aliniruhusu nikajimakinishe kwa mtu yoyote ili asikae bila ya mke, kwa sababu kukaa bila ya mke pia ni aibu. Ushafahamu? Na yeye mtu mkubwa katika nchi hii, watu wanamsikiliza. Kwa hivyo akaniruhusu nende nikajimakinishe na mtu mwingine. Kweli bwana, nikenda kujimakinisha ukaingia wewe. Kwa hivyo wewe sio mtoto wa mzee Mughira. Basi dunia mzima Walid bin Mughira ilimuinamia. Kwa hivyo kwenda kuzaa nje ya ndoa ni kumdhalilisha yule mtoto. Hawi mtoto wa huku wala hawi mtoto wa huku, anakuwa mtoto wa mama peke yake. Tayib, anatwambia Mwenyezi Mungu, antabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihina famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha. Anatwambia subhanahu wa ta'ala, wakati mwingine ndoa inaweza ikaozeshwa bila ya kutaja mahari. Wakati mwingine ndoa inaozeshwa bila ya kutaja mahari, sio kama tunavyoficha sisi Sie tunaficha pale katika akili. Ndoa inaweza ikaozeshwa kabisa, mahari hayajulikani. Mtu nikamwambia nimekuozesha binti yangu, Nimemuoa binti yako, ndoa ishakamilika hapo. Tumefahamiana? Sasa wamekwenda nyumbani, bibi na bwana, mahari yangu nitakupa kiasi gani? Mahari yako nitakupa nyumba. Ah, ndogo, mimi sitaki, kitaka nyumba mbili. Unafahamu, kesi inaweza ikafika mpaka kwa kadhi, lakini mtu anaweza akaolewa akenda kwa mume, mahari hayajatajwa. Sasa ndio Allah anatuambia famastamta'tum bihi minhunna, kile ambacho mtakuwa mmeshastarehe, shafanya taladhudhi kutokana na hao wanawake, faatuhunna ujurahunna, haiwi ndio bure, wapeni mahari yao. Faatuhunna ujurahunna, wapeni mahari yao. Faridhatan, ay faradha Allahu faridhatan, Mwenyezi Mungu amewajibisha hilo. Ay faradha Allahu alaikum, amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu lenu kwa kauli yake katika aya ya 4 An-Nisa, wa atu nisaa sadukatihinna nihila, wapeni wanawake mahali yao. Ile nihila yani ni zawadi, nihila bahashishi, nihila kitu kitamu cha kuburudisha moyo wa mke, sio kumnunua mke. Maana usione umetoa laki zako 3, 5, milioni 2 ukaona kama umeuziwa yule. Ile nihila, zawadi, bahashishi, Mungu mwenyewe kaweka ili kutengeneza mahaba na mawadda. Basi shafahamu eh? Huwacheka sana mie watu wanaojifanya masheikhati. Unataka kuolewa, mimi nataka kuolewa, lakini mie mahali yangu msahafu tu. Wewe nani unajibongesha wewe? Msahafu katika maana ya mahali sio haufai, lakini sio Mungu amesema wa ataitumuhunna qintara. Msahafu unakwenda kwa mtu mume alafu akudharau, wewe ukisumbua chukua msahafu. Umefahamu eh? Wala sio ucha Mungu huo. Bwana Mtume alimwambia yule bwana katafute mahari kwa yule mke aliyokuja kujitaka kwa Bwana Mtume aolewe naye. Mtume akamwangalia, ikawa hakupenda bodi lake. Umefahamu? Akamtokea mtu mwingine, ya Rasulullah, in lam takun bika haja fazawijni, mimi niozeshe, ushaoza. Akaambia basi nenda katafute mapesa. Kahangaika, akenda akirudi, mpaka hata pete ya chuma huna, ndio sina. Akaambiwa haya, sasa umehifadhi kiasi gani katika Qur'an? Maana mpaka pete hana. Ndipo alipoulizwa umehifadhi kiasi gani katika Qur'an, akasema sijui na Suratul Baqara na Ali Imran, basi nimekuozesha mahali yake, kamsomeshe hiyo Qur'an. Wewe unafikiri Mtume alikuwa hajaiona Qur'an mpaka akamwambia akatafute japo pete ya chuma? Sijui mnanielewa? Mimi nataka msala tu, kwani pa kuswalia huna. Umefahamu eh? Tayib, faatuhunna ujurahunna faridha, wapeni mahali yao. Na hili neno ujura isifahamike kama ni mshahara eh? Mahali wapeni. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'di alfaridha, hakuna madhambi, hakuna ubaya, si haramu. Wala junaha alaikum, hakuna madhambi, fima taradaitum bihi, katika kile ambacho mmeridhiana baina ya wake na waume, mmeridhiana, min ba'di alfaridha, baada ya mahari kutolewa, yameshazungumzwa, bwana kashayatoa, akaamua mimi kwa namna unavyonifurahisha bwana wewe, hizi 500,000 nakupa wewe mume wangu katika mahari yangu. Umefahamu eh? Si vibaya kupokea.
Ukapewa ukapokea. Lakini jana tulisema kwa wakati mwingine hawa wenzetu wakikupa kitu, siku ukimkera mpaka Sauti ya Tanzania Zanzibar, vipi nilikuwa nimempa mpaka pesa yangu ya mahari, viatu alivyokuja hapo ofisini nimemnunulia mimi, ile kanzu aliyoswalia Idi nimemnunulia mimi. Sasa mimi hilo kusema ukweli silipendi sana. Usiwe sana wa kupenda dezo dezo, unadhalilika. Umefahamu eh? Muangalie kwanza mke mwenyewe anayekupa mcha Mungu. Mwingine anakupa usioe mke mwingine, siku ukienda kuoa mke mwingine utakiona cha moto, utakashifiwa. Umefahamiana? Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'di alfaridha, baada ya mahari, ay la ithma alaikum fima asqatna, katika kile watakachokitoa na kukiangusha, min almahari biridhahunna, kwa kuridhika wao wenyewe, kakaulihi, kama kauli yake Allah katika Suratu Nisai hiyo hiyo aya ya 4, fa in tibna lakum an shay'in, wakipendezeshwa kwenu kutokana na chochote kile wakaamua kutoa, minhu, katika hayo mahari, nafsan, nafsi zao zikafurahishwa, fakuluhu, kuleni, hani'an maria, hicho mnachopewa ni halali, hakina mashaka. Kama ahali wako katoa sehemu ya mahari yake akaamua kukupa, hakuna ubaya. Hiyo yote ni katika kutengeneza ukaribu, furaha, mapenzi. Wanasema ukitaka kujenga mawadda uwe na tabia ya kutoa. Unafahamu? Uwe na tabia ya kutoa. Ukiacha yale mapembe ya wajibu yale na madagaa ya wajibu yale, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Haya ni wajibu, lazima ujipinde uhakikishe mapembe yanaingia ndani. Lakini kuna vitu vingine vya kutengeneza mawadda. Umerudi sokoni, umekuta kocha la zabibu, jitahidi na wewe ununue. Siku yake umerudi umekuta muhindi, mnunulie muhindi uliochomwa. Siku yake umepita mili tano, umekuta vipande vya pweza, mwambie muuza pweza akufungie. Siku yake umefanya kazi vizuri, uko zege, umeumia vizuri, umefahamu. Hebu pita mahala anapouzwa kuku, kanunue wa kuvumbika, alafu unamwambia mke wako fumba macho, akija tu special for you. Umefahamu? Akifungua anamuona kuku, mbona kuku wenyewe kapikwa hata hajatumbuliwa? Unaambiwa wewe mtizame tu humo ndani. Umefahamu? Vitu kama hivi ndivyo vinavyotengeneza mapenzi, ndivyo vinavyotengeneza mawadda, na Mwenyezi Mungu amesema hivyo, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ili upate utulivu ni lazima ndoa yako iwe na mawadda, mapenzi ya kweli na kuoneana huruma. Ukiambiwa leo mume wangu sijisikii, usilazimishe, utapanda gari sokuwa na konda. Umefahamu? Milango inaweza isifungwe, lakini akikwambia leo mie sijisikii, mwambie hata mie nilikuwa nakutizama tu, nilikuwa nataka usichukie mke wangu, kumbe umebanwa kweli. Lakini kesho ukisema leo vipi leo, utamuona anapiga yeye mlango, twende twende dereva. Umefahamu? Sahihi. Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana aliman, Mungu anajua, sifa yake ni kujua. Haya aliyotuelekeza katuelekeza kutokana na ilmu. Inna Allaha kana aliman, Mungu ana sifa ya ilmu, hakima, Mungu ana hikma. Kwa Nini amesema lazima tutoe mahari? Kuna hikma maalum, hata kama wewe hujaifikia. Sawa eh? Ay aliman bimasalihi libad, Mungu anayajua maslahi yetu sisi waja, lenye maslahi kwetu Mungu anayajua. Hakiman fima sharaa lakum, aliyoyaweka haya Mungu kuwa sheria ameyaweka kwa hikma maalum min al-ahkam. Allah anawajua viumbe wake, wengine amewatihani kwa kipato kidogo. Anasema waman lam yastati minkum taula, na yule ambaye Mungu hakumpa uwezo wa kimahari, anyankiha almuhsanati, wa kuoa wanawake waungwana. Mungu amemnyima uwezo wa kuoa wake waungwana, hana uwezo huo. Almuminati, wanawake walio waumini. Anasema basi famimma malakati aimanukum, basi waoeni wale wanawake ambao imemiliki mikono yenu ya kiume. Kama mtu ana mtumwa atosheke na mtumwa wake. Kama mtu hana mtumwa basi akaoe mtumwa wa mtu. Lakini mpaka kuja kuruhusiwa kuoa mwanamke mtumwa kwa kushindwa mahari ni kwa yule mwenye kuchelea. Asipokuwa na mwanamke anaweza akapotea njia. Sawa eh? Liman khashiya al'anata minkum, kwa yule mwenye kuogopea zinaa ndio anaruhusiwa kuoa mtumwa. Kwa nini tunakatazwa tusioe watumwa? Kwa sababu ukioa mtumwa wa mtu, wale watoto utakaozaa kwa mtumwa yule ni watoto wako, lakini ni watumwa wa yule bosi wa yule mtumwa mwanamke uliooa, eh? Kwa maana hiyo watoto wako anaweza akawauza yule bosi wa yule mtumwa ambaye yule mkeo, umefahamu? Kwa sababu mama ndiyo anayewabeba wale watoto. Nafasi ya mama inakuwa ndio nafasi ya wale watoto, hawawi nafasi ya baba katika uungwana, wanakuwa na wao ni watumwa wa yule bosi wa mama. Kwa hivyo watoto watakuwa wako, lakini ni watumwa. Na watumwa wenyewe, kwa maana ya watumwa, yule bosi ana uhuru wa kuwauza wote. Mmoja akamuuza Tanga, mmoja akamuuza Mtwara, si mali yake. Kwa hivyo watakuwa watoto wako, lakini huna mamlaka nao kama watoto wa leo eh? Watoto wa leo hatuna mamlaka nao hivyo, tumebakia tu hilo jina la mtoto, lakini mtoto huna mamlaka naye. Ukimchapua wenye mtoto wao wanakuja, kwa nini ulimchapua mtoto? Wanaye baba yao watoto wa leo, umefahamu? Huyo baba yao mkali kuliko baba wewe. Kwa hivyo watoto wa leo wewe tena, kwa sababu Mungu kashajalia ukenda kondeni ukapanda, watoto wanakuja, sema tu alhamdulillah, wametoka salama. Lakini kiuhalisia watoto wa leo sio watoto wetu, wanaye baba yao. Nikisema hivyo si mshaelewa bwana? Umefahamu eh? Waman lam yastati minkum tawla, yule mtu ambaye hana uwezo wa kimahari, anyankiha almuhsanati almu'minati, wa kuwaoa wanawake waungwana walio waumini. Ay man lam yakun minkum dha sa'atin wa qudratin an yatazawaja alharaira almu'minati famimma malakat aymanukum, basi aoe wale waliomilikiwa na mikono yenu, min fatayatikumul mu'minati, katika wale wajakazi wenu ambao ni waumini eh? Min fatayatikumul mu'minati ay falahu an yankiha min al-imai almu'minati allati, ambao yamlikuhunna almu'minuna, wanaowamiliki waumini. Wallahu a'lamu biimanikum, Allah tabaraka wa taala anaijua imani yenu.
Anatuambia mufassiri jumla hii, wallahu a'lamu biimanikum, jumlatun mu'tarida, ni maneno yaliyoingia kati, libayani, yamekuja kwa madhumuni ya kubainisha annahu yakfi fil imani, inatosha katika imani, maarifatu dhahir, kumuona mtu tu kwa haya anayoyafanya, huyu ni muumini. Wallahu yatawalla saraira, Mungu ndiyo anayetawalia ndani ya sisi. Lakini sisi maadamu tunaingia msikitini, maadamu tunafunga Ramadhani, maadamu hatufanyi mazinaa, maadamu hatulewi, sisi ni waumini. Umefahamu eh? Nani muumini wa kweli? Nani anakuja darasani kilillahi? Nani anakuja kazini? Allahu a'lamu biimanikum, Mungu ndo anajua. Sasa kipengele hicho, huyu kaja darasani kwa madhumuni gani? Allahu a'lamu biimanikum, isipokuwa tu tunakupa taarifa utakacholipwa katika darasa, kile ulichokijia kutoka nyumbani kwako. Sawa, sende ukalia huko na mimi nilikuwepo meli nne, utaambiwa ndio, lakini wewe ulikuwa na simu yako. Bwana we, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Kwa nini tuwaoe waumini au kwa nini waumini waolewe na waumini? Mungu anatuambia yaamuruna bil ma'rufi ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao ndio wao au wao kwa wao au wao ni kitu kimoja. Yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasula ulaika sayarhamuhumullah. Watu hawa Mungu atawapa rehema zake. Kwa hivyo waumini wanaoana waumini, hakuna ndoa itakayoolewa baina ya muumini na kafiri. Yoyote aliyeoa kwa lugha yoyote iliyo nje ya muumini kwa muumini, hiyo siyo ndoa, na watu hao wanazini, hata kama watatakuliwa na dunia kwamba wao ni wanandoa. Hakuna ndoa baina ya kafiri na muumini. Sawa? Hatuzungumzi lugha za watu, lakini tukizungumza lugha hiyo tayari imefahamika. Hakuna ndoa ya mahala fulani, wale wameoana walioana mahala fulani, hakuna ndoa hiyo. Ndoa ni moja tu, muumini kumuoa muumini mwenzake, Muislamu kumuoa Muislamu mwenzake. Na hapa tumeona katika At-Taghabun kwamba mwanamke yoyote atakayekuja kutoka katika makafiri akitangaza imani, Mungu ametuambia tumfuatilie. Tukithibitisha kuwa ni muumini, fala tarjiuhunna ila al-kuffari. Kwa nini? La hunna hillu lahum wala yahilluna lahunna. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, hakuna uhalali wa mtu anayeamini kuwa yeye ni Muislamu alafu awe na ndoa ya mwanamke ambaye si Muislamu, na akiitikadi kuwa huyu ni mke wangu, ameshartadi. Bora tu aseme huyu naishi naye, atajulikana kuwa yeye ni mzinifu. Umefahamu? Mzinifu kwa kuzini kwake hatumsemi kuwa ni kafiri. Amefanya akbarul kabair katika madhambi, ana hatari ya kuangamia kwa sababu anaweza akafa bado anazini, lakini hahukumu kuwa ni kafiri. Lakini mtu atakaye itikadi Nilipokwenda kuoa mahala popote pale kwa taratibu zozote zile, alafu akarudi akawa anasema huyu mke wangu wallahi ni kafiri. Labda ameshaamua yuko huko, umefahamu eh? Unaweza akawa anakwambia huyu ni mke wangu, wewe ukamzani mwenzetu, kumbe tayib. Tunakwenda wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'dhin. Alafu Allah anaendelea fankihuhunna, hao watumwa mnaotaka kuwaoa baada ya kushindwa mahari za wanawake waungwana waumini, waoweni biidhni ahalihinna, kwa idhini za wale mabwana zao ndio wanaoozesha. Biidhni ahalihinna, kwa idhini ya wale mabwana zao. Kwa maana hiyo, mtoto wako wewe uliyezaa na mtumwa wa mtu, si umemuoa mama yake? Tumesema huyo mtoto ni mtumwa eh? Siku ya kuolewa hutomuozesha wewe, utashuhudia tu hiyo harusi. Atamuozesha yule bosi wa mama yake, na mahari atachukua huyo bosi wa mama yake, manake mtumwa hamiliki. Kwa hivyo hata yale mahari akipewa anayachukua nani? Bosi wake, kwa sababu mtumwa hamiliki, ye mwenyewe ni mali, anaweza akauzwa wakati wowote. Tumeelewana hapo eh? Tayib. Wa atuhunna ujurahunna bilma'rufi, wapeni mahari yao kwa wema kabisa. Ay idfa'u lahunna muhurahunna an tibi nafsin wala tabkhasuhunna minhu, msiwapunje shay'an istihanatan bihinna, kwa kuwadharau likaunihinna, kwa sababu wanawake hao imaa mamlukati, kuwa ni wajakazi wenye kumilikiwa. Muhsanati, hawa watumwa muwaoe, sawa eh? Ghaira musafihati, musije kufanya nao machafu. Muhsanati ghaira musafihati, muwaoe tena wanawake wenyewe wawe afifati, wanawake wenye kujiheshimu. Ghaira mujahirati bizina, wasiwe wenye kudhihirisha mambo machafu. Wala mutakhidhati akhadani, wala msiwaoe wanawake ambao wanaishi kinyumba, yani wanawake watumwa, au msiwaweke kinyumba. Lugha fupi, wanawake muwaoe, msiwaweke kinyumba, msifanye zinaa kwa dhahir, wala msifanye zinaa kwa siri, kwa kuweka kinyumba. Wala mutakhidhati akhadan, ay wala mustatirati bizina, msijihifadhi kwa zina. Ma akhadanihinna. Alkhidnu Ibn Abbas anatuambia huwa sadiqu lilmaraa, ni rafiki wa mwanamke. Yazni biha, anazini naye sirra. Fanaha Allahu taala anil fawahishi ma dhahara minha wa ma batan. Mungu ametuharamishia zinaa, machafu, kuyafanya kwa dhahir na kuyafanya kwa siri, haramu. Mwaka mmoja nilihuzunika sana, niko na rafiki yangu Maalimu Waziri, bwana mmoja akatutaka twende tukaombe dua, kajenga nyumba yake shamba huko, kinyumba kizuri hivi, alhamdulillah. Tukenda tukapiga yasini zetu pale, nakumbuka na mpunga tukasogezewa, tukakandamiza. Sasa akatwambia twendeni pwani, tukenda pwani, akatwambia hii ni hoteli yangu. Sasa mule ndani ya hoteli aina zote za pombe zinazoitwa halali zimo. Hoteli ni yake, Yeye kuswali anaswali, lakini ana hoteli inauza nini? Basi nilihuzunika, yani ule wali nilitaka niutapike, sikuweza. Mlevi huyu. Nikamwambia Mungu, dua ile usikubali. Haki ya Mungu. Umefahamu eh? Yaani unamkuta mtu huku mjini ana kanzu nzuri, kumbe ana hoteli huko na nguro. Subhanallah, Mungu anaharamisha machafu kuyafanya kwa dhahiri na kuyafanya kwa siri. Kama una hoteli hizo zinazoitwa za nyota 7, 5, 10, shauri yako, lakini wallahi uchumi huo ni haramu. Sio haramu hoteli, isipokuwa hoteli hizo zinazojengwa humo ni hoteli zinazouzwa maulevi. Na wallahi kila atakayekunywa, na wewe hata kama unasema subhanallah, hapo hapo unakata kibogoni. Umefahamu eh? Anzisha biashara nyingine. Tumalizie. Fa idha uhsinna fa in ataina bifahishatin, ikiwa hao wanawake wajakazi watakuwa tayari wameshaolewa, kwa maana wameingia katika hifadhi ya ndoa, ndio muhsinna. Fa in ataina bifahishatin, ikaja wakaja kuteleza wakafanya jambo la zinaa, ni mtumwa kaolewa, alafu akathibitika kazini kwa ushahidi. Mwenyezi Mungu anatuambia fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati, wanawake hawa hukumu yao ikithibitika wamezini, watapata nusu ya adabu anayoipata mwanamke muungwana. Mwanamke muungwana akizini hupigwa mijaladi 100 kwanza, alafu akapigwa mawe, ikiwa huyu mwanamke tayari alishaolewa. Sasa mwanamke mtumwa hakuna kurujumiwa, bali atapigwa nusu ya zile bakora 100. Umefahamiana? Sahihi. Fa idha uhsinna, wakishakuolewa hawa wanawake watumwa, fa in ataina bifahishatin, wakifanya sasa mambo machafu, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati, juu yao adabu zao ni kupata nusu ya wanawake waungwana, minal adhabi, katika adhabu. Dhalika liman khashiya al'anata minkum, ile ruhusa ya kuoa mwanamke mtumwa haitolewi kwa waungwana wanaume, isipokuwa inatolewa kwa waungwana wanaume waliokuwa hawana uwezo wa kuoa mwanamke muungwana kimahari, alafu akawa anachelea, kama sikuwa na mtu naweza nikazini. Sawa. Dhalika, hukumu hiyo na ruhusa hiyo, liman khashiya laanata, ni kwa yule mwenye kuchelea zinaa, minkum, ay innama yubahu nikahu limai liman khafa ala nafsihi alwuqua fi zina wa an tasbiru. Lakini pamoja na yote, huyo anayeogopea zinaa kama atasubiri akawa angalau anapita kwa mjomba, kwa shangazi, mjomba we nichangie, nataka mahali, akenda akatafuta kuni, akahamia shamba kuchimba mawe. Wa antasbiru, kuvumilia, kwa maana wasabarukum, kuvumilia kwenu, khairun lakum, ni bora kwenu kuliko kwenda kumuoa mwanamke mtumwa. Mwanao anakuwa bidhaa, huna mamlaka naye.
Sawa, ay sabrukum wa taafufukum, kusubiri kwenu na kujihifadhi kwenu, an nikahihinna, kuacha kuwaoa wanawake watumwa, afdalu, ni bora, lialla yasira alwaladu raqiqa, ili asije akawa mwanao mtumwa. Na katika hadithi ya Mtume anasema, man arada an yalqa Allaha tahiran mutahhara, anayetaka kukutana na Mungu akiwa yuko tahara tena ametwaharishwa, falyankahil haraira, akitaka kuoa aoe wanawake waungwana. Ukitaka kukutana na Allah tahiran mutahharan, umetwaharika, umetwaharishwa, uko msafi, oa mwanamke muungwana. Bahati nzuri kwa sasa wanawake watumwa hatunao, hatunao. Tayib, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Aya yetu ya mwisho, yuridu Allahu liyubayina lakum, anachokitaka Allah katika yote haya kuwawekea wazi na kuwabainishia. Sawa, eh? Yuridu Allahu lakum, aya zote hizi, ufafanuzi wote huu, hukumu zote hizi, anachokitaka Allah liyubayina lakum, kuwabainishia na kuwawekea wazi kipi kilicho cha halali, kipi kilicho cha haramu, hukumu gani anayoiridhia Allah na hukumu gani ambayo Allah hairidhii. Yuridu Allahu liyubayina lakum, ay yuridu Allahu an yufassila lakum, anataka Mungu kuwapambanulia na kuwawekea wazi sharaia dinikum, sharia za dini yenu, wa masaliha umurikum, na yale maslahi ya mambo yenu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawaletea sheria hizi. Alafu wayahdikum, anataka Allah awaongoze sunana alladhina min qablikum, njia walizopita wale wema waliotangulia kabla yenu. Hizi ndio njia walizopita akina Abubakar, hizi ndio njia walizopita akina Uthman, akina Ali, akina Abu Huraira na waliopita kabla ya ummati Muhammad, wale waliowema, njia walizopita ndio hizi, wakapata salama. Ikawa leo tukiwataja radhiyallahu anhu, njia za kupita za salama Waislamu ni hizi. Yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, liyubayina lakum wa yahdiyakum, awaongoze sunana alladhina min qablikum, sunna au mwendo, sheria za waliotangulia kabla yenu. Ayurshidakum ila taraiqil anbiya, anataka Allah awaongoze njia walizopita manabii, wasalihina, awaongoze njia walizopita watu wema, litaktadu bihim, ili nyinyi muwaige wao. Kama munataka salama, njia ndiyo hizo. Wayatuba alaikum, na Allah anataka awasamehe, ayakbalu taubatakum fima ktaraftumuhu min alithmi walmaharim, wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua mjuzi, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu anataka apokee toba zenu. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, wanachotaka wale wanaoongozwa na matamanio, antamilu mailan adhima, muondoke katika njia za sawasawa.
Wale wanaoongozwa na sharia zao za kutamani wanataka wawatoe katika njia za sawasawa, ndio watakwambieni ziko ndoa sijui za ofisi gani, ziko ndoa. Hakuna ndoa hizo. Wayuridu, anatuambia Allah, alladhina, wale watu ambao kwamba yattabiuna shahawati, kuna watu wako nyuma ya matamanio yao. Matamanio ndio viongozi wao, matamanio ndio sheria zao, matamanio ndio kila kitu chao. Sasa watu hawa wanataka nini? Antamilu mailan adhima, muziache sheria za Mungu, mupondoke kupondoka kuliko kukubwa. Sasa Mungu amezileta aya hizi, amezileta hukumu hizi kwa sababu Allah anawatakia mema. Tumefahamiana? Anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida, anamwambia mtume wake, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, Muhammad, tumekuteremshia kitabu. Anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, tumekuteremshia kitabu kilichobeba ukweli. Musaddiqan lima baina yadaihi, kitabu hichi kazi yake ya kwanza kuthibitisha yale yaliyotangulia katika vitabu vilivyotangulia, sheria mbalimbali, miongozo mbalimbali, minal kitabi. Lakini kazi ya pili, wa muhaimina, hii Qur'ani ndiyo kama masdar. Tukisema masdari katika lugha tuondoke huko. Hii muhaimina maana yake kama nguzo, Taurati, Injili, Zaburi viliopo leo, ili tuthibitishe lililoandikwa katika Taurati kuwa ni la haki, lazima tulirejeshe wapi? Katika Qur'ani. Ndio muhaimina wenyewe walisemaga ndio sheria mama. Umefahamu eh? Qur'ani ndio muhaiminan. Taurati, Injili, Zaburi, wakitusomea Agano Jipya, wakitusomea Agano la Kale, hilo watakalolisoma kama halimo ndani ya Qur'ani, hilo feki. Umefahamu? Kwa sababu Qur'ani ndiyo muhaimina, eh? Ndiyo nguzo, ndiyo tegemeo, muhaiminan alaihi. Alafu akaendelea Allah akatwambia, fahakum bainahum, Muhammad, wewe ndiyo kiongozi, jukumu la kupitisha hukumu tunakupa wewe. Sasa hawa unaowaongoza, fahakum bainahum bima anzala Allah, hawa usiwaongoze ukawahukumu unavyotaka wewe, ukawahukumu kwa sharia za watu wa dunia. Hawa unaowaongoza hawa uwahukumu kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana sijui? Kwa hivyo na wewe ndani ya nyumba yako Allah anakwambia hivyo hivyo, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, nenda kaunganishe hawa unaowaongoza hawa watoto wako, familia yako ndani ya nyumba, fahkum bainahum bima anzala Allah. Sawa? Kila mtu aliyo katika nafasi yake, Mungu mtukufu subhana anamuamrisha. Asipotekeleza amri hiyo, atakwenda kujibu yeye kwa Allah subhana. Unawaleaje watoto wako? Hii ni kesi yako. Fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum. Hii dunia inayo matamanio yake, imeyapenyeza mpaka ndani ya nyumba yako. Katika malezi yako wewe, usiwafate watu wa dunia waliopenyeza matamanio yao ndani ya nyumba yako. Lea alivyokuelekeza Allah. Mtoto miaka 7 mfundishe kuswali, miaka 10 hendi kuswali, apigwe bakora. Kwa sababu gani? Ndio Mungu alivyokuamrisha. Usimsikilize mtu mwingine yoyote katika hilo, hana mamlaka katika hilo, kwa sababu Allah ndiyo mwenye mamlaka na Allah ndiyo anayekwambia fahkum bainahum, wewe kama baba ndiyo kiongozi ndani ya nyumba Yako. Sheria zako ndani ya nyumba yako lazima zifate kitabu cha Allah. Ziko zile za kukata mkono, hizo haziko katika uwezo wako, za kumdhulumu mtu mawe, hata binti yako kenda kubakwa huko, umefahamu bwana, na akapata kimimba kwi, uwezo wa kumpiga mawe huo haunao wewe. Lakini sheria hizi zilizo katika mamlaka yako ndani ya nyumba yako itawale amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio kiongozi mule, na kila mmoja ataulizwa kuhusiana na eneo lake. Fahkum bainahum bima anzala Allah. Tena Mungu anasisitiza wala tattabi ahwaahum. Kuna watu wana sheria zao wamezitengeneza kwa mapenzi yao, kwa malengo yao, kwa faida zao. Sheria hizo usije ukazifuata. Amma jaaka min alhaqi, ukaziacha sheria na hukumu zilizokujia ambazo ni za haki. Kwa nini? Likulli, kila umma, jaalna shir'atan wa minhaja, tumeujalia uishi katika sheria na mwongozo maalum aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hatakiwi kuishi anavyotaka yeye, anatakiwa kuishi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Wa anihkum baina bima anzala Allah. Aya ya pili inasema hivyo, wala tattabi ahwaahum. Ziko sheria zilizotengenezwa kwa matamanio ya watu, kwa malengo ya watu, wakati mwingine zimepelekwa kwa watu kwa sababu ya malengo ya watu, na yale malengo yakionekana hayatekelezeki, haraka sheria zile hubadilishwa. Mungu anakwambia katika maisha yako wewe, wala tattabii ahwaahum, usifuate sheria zinazotokana na matamanio yako. Tena wahadharuhum ayuftinuka, tahadhari sana. Wahadharuhum, Mungu anakwambia tahadhari na watu hao wa dunia, ayuftinuka, kuja kukufitini wakakutoa katika sheria za Allah wakakupeleka katika sheria zao za dunia. Tahadhari usifitinike. An baadhi ma anzala Allahu ilaika, ukaacha baadhi ya zile sheria alizokuteremshia Mwenyezi Mungu kwa kuziangalia sheria zilizoandikwa na watu kwa matamanio yao na malengo yao. Mungu amekuletea sheria, ndiyo akakwambia katika aya tunayosimamia, yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati. Kuna mapambano Mungu anataka hivi na kuna watu wana matamanio yao. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima, muache muongozo wa Allah, mupondoke mwende mkaangamie. Fahkum bima araka Allah, maamuzi yako yote yafuatane na vile Mwenyezi Mungu alivyokuongoza. Hukumu ya hili ni hii, hukumu ya hili ni hii. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, hali yetu unaijua, udhaifu wetu unaujua, bado hatukuweza kusimamisha hukumu za kitabu chako na maelekezo ya sunna za mtume wako. Ya Rabbi, tunakuomba Uislamu urejeshe hadhi na heshima, turejeshee ya Rabbi katika Uislamu utukufu na sauti. Ya Rabbi, man arada bina bisuin farduduhum fi imtikasi wa qulubuhum fi waswasi wa awbiquhum min arrijli ila rasi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla ya rabbana wa adhilla al-mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'aka a'da'a ad-din wansur birahmatika juyush al-muslimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad.
Wa